Mbele yangu hapa niko na Pastor Soka ambaye ni mwanzilishi wa hii taasisi na atatuelezea historia kidogo kwa nini alianza kufanya masuala ya kijamii kama haya. Karibu.
Mimi naitwa Igni John Soka, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa hivi nahudumu katika jimbo la Kaskazini Mashariki, Mashariki mwa kati mwa Tanzania, Dar es Salaam. Lakini ninahudumia kituo hiki au foundation ya COWAFO. COWAFO ilianza kama mwitiko wa ombi la mama aliyekuwa anaomba msaada kwenye hospitali za ofisi za serikali, na alikuwa anaomba msaada wa kijamii kusaidiwa malezi ya mtoto kutokana na kwamba mke mwenzake alikuwa amefia leba na katika wazazi walikuwa wanapata kipato, yeye mama ndiye alikuwa anasaidia familia. Baba alikuwa hana uwezo kutokana na hali ya ulevi na kutokujali. Sasa yule mama alipogundua kwamba kuna shida ya malezi, baba hana uwezo wa kutunza ile familia, bibi ni mlevi, babu ni mlevi, mtoto wa kiume ambaye alikuwa amezaa na huyo mama ni mlevi, mama ndiye amefia leba. Na alipoeleza hii habari kwa masikitiko niliipokea, lakini sikuchukulia uzito, nikataka kutaka uhalisia kabisa. Ndipo nilimtuma rafiki yangu akaenda kufuatilia kule nyumbani. Tukagundua kwamba kweli watoto wana shida ya chakula, malipo ya shuleni yalikuwa hayajalipwa, vile vile nguo walizokuwa wanavaa sio nzuri. Na mimi nikaguswa kwa sababu na mimi nakumbuka ni mtoto wa mwisho kwa mama yangu baada ya mama yangu kufa kwa kujifungulia leba. Kwa hiyo nikajaribu kukumbuka maumivu niliyopata, nikamwambia Mungu, kwa kuwa na mimi nililelewa na wazazi ambao hawakuwa wazazi wa kuzaliwa, nilikuwa na baba tu, nikatunzwa na Wasamaria wema. Nikaona basi nimpe Mungu shukrani yangu kwa kuanza kushughulika na watoto. Kwa tunatafuta chakula, wakati mwingine unanunua sukari unapeleka, unga unapeleka, unga wa mahindi unapeleka, maharage unapeleka. Tukaanza kufuatilia watoto hao wapate bima, ili hao watoto walibaki watoto wanne. Mama aliyefariki aliacha watoto wanne, mmoja yuko darasa la 7. Sasa darasa la 7 ndiye alikuwa aokote kuni, atafute chakula, apike na bado aende shuleni. Kwa niliguswa sana na mke wangu, tukakubaliana kusaidia hii familia tukiwa wawili. Tulikuwa tunakipata tunapeleka, wakati mwingine kama hatuwezi basi tunaangalia hata kama ni unga upelekwe unga. Habari hizi zikasambaa kwa watu wengine wa maeneo ya jirani, kama hao walikuwa ni maeneo ya Kikatiti na mimi nilikuwa niko maeneo ya Usarifa chuoni nafundisha. Kwa hiyo wakaongezeka wawili. Tukaona ni kamchezo kazuri kwa sababu ina baraka unaposaidia. Nilikuwa nafarijika japo sikuwa na hali nzuri ya kiuchumi, nilikuwa nafarijika moyoni, nikipiga magoti nasikia kubarikiwa, nikiona watoto nasikia kubarikiwa. Na wakaongezeka mpaka walipofika watoto 11. Nikaona ni vyema sasa kusajili kama taasisi, nikaita Comfort Watoto Foundation. Ni taasisi inayofariji watoto. Taasisi hii kusudi zima la kwanza niliona kwamba kama unamtembelea mtoto shuleni kwenda kumlipia pesa ya mchango wa chakula, kwa sababu kuna wanafunzi wanakula chakula shuleni na matibabu, unaweza kuulizwa wewe ni nani kwa ajili ya kunilinda kisheria. Na ile timu ambayo ilikuwa inatumia mke wangu na vijana ambao walikuwa wameomba wa karibu wanisaidie, nikasajili foundation hii kwa jina la Comfort Watoto Foundation, ikasajiliwa, ina mwaka wa 3 sasa hivi. Na wakaongezeka watoto, tumeendelea kuwasaidia, lakini tunashughulika zaidi sehemu za hao watoto wapate chakula, yani afya, chakula, malazi, matibabu na elimu. Tumeona mambo yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, lakini ongezeko linakuwa kubwa. Na kuna watoto wengine wa mtaani ambao tuliwapata ambao walikuwa mama yao waliachana na baba yao wakiwa na miezi 6. Baba akawa analea wale watoto, wale watoto wakawa mtaani, tukawachukua. Kwa kuwa tulikuwa hatuna nyumba ya kulea watoto orphanage center, tukaona watoto wanataka usimamizi wa karibu, tukawatoa kwa wenzetu wa kituo cha Havila kilichoko hapa Usa River kinachosimamiwa na wazungu. Wale watoto kwa wako pale.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametupatia nafasi ya kuweza kusaidia watoto. Lakini wamejitokeza watu ambao wana mapenzi mema, marafiki, ndugu ambao ni tofauti, yani wa imani tofauti, ambao wamekuwa wanasaidia watoto. Kuna anayetoa uniform, kuna anayetoa daftari, kuna anayetoa chakula, kwa sababu watoto wana chakula, wanahitaji chakula. Nyumbani apate chakula, kwa nyumbani kuna chakula na shuleni kuna chakula. Inakuwaje nyumbani? Huyu baba kuna ambao ni watoto ambao baba alifariki na mama alifariki. Kijana niliye naye hapa ni wa imani ambayo si ya Kikristo, lakini basi baba yake alifariki na mama yake alifariki. Anaitwa Bilal Al-Bilal au jina la utani kwenye website wa mwana anaitwa Obama. Yeye alifaulu shule lakini hamna wa kumsomesha. Anatakiwa aende sekondari. Babu ni mgonjwa. Babu ni wa kuchangiwa chakula. Mtoto hana chakula na hana wa kumpeleka shule. Amefaulu government. Tulipopata habari tukaenda kufuatilia kijana, mazingira aliyokuwa sio rafiki. Ikabidi tumpeleke shule. Tukajisajili kama, tukajitambulisha kama wazazi kwa idhini ya babu ambaye naye anataka msaada. Ameanza form 1 na sasa anaingia form ngapi bwana? Form 2. Akapata uniform, akapata vifaa vya shuleni, na mwanzo tulimpeleka private. Tukaona uwezo wa kumpeleka private kwa kweli hatuna. Kuna alijitokeza kwamba atamsaidia, lakini baadaye akawa amezidiwa, tukamtoa kule private tukamleta kwenye shule alikuwa amefaulu. Kwa hiyo tunaona jinsi Mungu ambaye anasimamia taasisi hii, na tuna watoto. Kuna mtu mwingine tena aliyefaulu ambaye anaondoka ataenda form 1 mwaka ujao. Kwa hiyo ndio msingi mzima wa Iko Foundation.
Na umetaja changamoto nyingi, la changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ni ipi kwenye hizi harakati zako?
Changamoto nayo kubwa tunayokutana nayo sasa hivi, kuna watoto kabisa hawana mahali pa kulala wakitoka likizo. Yaani kuna wale wadogo ambao tumewapata katika mazingira ambayo hatuna mahali pa kuwapeleka. Tuna watoto wawili sasa hivi ambao wapo maeneo ya Kisongo, na kamoja kanako nyonya, ni kalitelekezwa barabarani kwa mama ambaye alikuwa anafanya shughuli zake, akamwambia naomba nishikie mtoto, akachukua yule mtoto. Mpaka leo ni mwaka wa 8. Hatukujua hilo mpaka alipotueleza. Kumbe tunapanza foundation alikuwa na katoto. Lakini juzi juzi tena akakuta katoto yani kametelekezwa. Ni katoto ka miezi michache mno. Sasa wale watoto inakuwa ngumu. Tunatamani baada ya muda Mungu akitupatia kibali, tuombe serikali tupatie kibali cha kuwa na nyumba ya kulea watoto, hasa wa umri mdogo ambao wanahitaji maandalizi, kulelewa na kutunzwa. Kingine ni kule tunakolelea watoto, wale watu wengi, wengi wanakuwa ni watu baki ambao unaweza kujikuta ukipeleka chakula kingi kinakuwa hakikidhi kwa sababu wahitaji ni wengi pale. Kwa hiyo tunatamani kwa neema ya Mungu tupate kipato. Ndio maana kwenye taasisi yetu tuna afisa miradi ambao tuna imani tunaweza karibuni mradi ukashughulikiwa, badala ya kuomba mahindi na maharage kwa wadau, tunatoa shambani na kwenye store tunawapa watoto.
Na mafanikio ya mradi huu kwa miaka iliyopita ni yapi?
Mafanikio ya mradi huu kwa miaka iliyopita, sasa hivi tuna wanafunzi kama 9 ambao wako shuleni, hawadaiwi michango yoyote, hawana shida ya uniform wala hawana shida ya uniform na chakula. Ila sasa ndio maana kuna changamoto nyingine ni kwamba malezi bado ni changamoto, kwa sababu jamii inabadilisha. Tuna mashaka sana na watoto wanaochanganyika kwa sababu hatupo karibu nao sana, kwa sababu unajua watembelea mara mbili kwa wiki au mara moja kwa wiki au ikilazimu mara moja kwa mwezi. Tunakuwa na changamoto. Natamani kwa kadri itakavyowezekana tuweze kuwa na wa karibu. Changamoto ya tuweze na kuwa na usimamizi wa karibu. Changamoto nyingine ni kuna mambo yanajitokeza. Unakuta una mtoto ambaye anahitaji msaada wa chakula, anahitaji msaada wa matibabu, anahitaji msaada wa elimu, lakini babu aliye naye ni mgonjwa. Ukipeleka nguo za mtoto na babu lazima umwangalie. Ukipeleka nguo za chakula cha mtoto, wewe ukasema mnyime babu yake na babu naye anakula.
Kwa hiyo inafanya chakula cha gharama za chakula cha nyumbani kinakuwa kingi zaidi kile chakula kinacholiwa mchana shuleni. Kwa hiyo ndio maana tunaomba, tunatamani wadau wenye mapenzi mema kwa hiari tu, kwa sababu ni kwa mujibu wa neno la Mungu. Nalikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa uchi ukanivika, nalikuwa na kiu ukaninywesha, nalikuwa gerezani ukaja kunitazama. Tutende hilo. Sasa ndio mapenzi ya Mungu.
Na matarajio yako ni yapi kwa miaka 5 ijayo?
Matarajio yangu kwa miaka 5 ni natamani kutengeneza, Mungu atupatie kibali, tutengeneze center ya hawa watoto, kituo ambacho kitakuwa ni kituo ambacho kitakuwa kama nyumbani kwao. Kuna ambao kabisa hawana wazazi. Sasa watoto akishapata kituo akitoka shuleni anafikia pale, hata kama atawalewa ajue kwamba hapa ni nyumbani kwetu, kwa sababu wanaongezeka. Ya.
Kuna wadau wengi wanakutazama sasa hivi wanatamani uongee nao. Kuna jambo gani ambalo unatamani jamii ijue au dunia kwa ujumla?
Cha kwanza, dunia pasina kuangalia msimamo wa itikadi ya dini. Dini zote zinatushauri kuwasaidia wahitaji. Biblia, Injili na kwenye Korani tunaambiwa unapomsaidia muhitaji unamsaidia Mungu. Unapomsomesha mtoto ambaye sio damu yako unafanya kazi na Mungu. Unapomlisha wanaoteseka hawa watoto wa mtaani, yatima, Mungu anajiita ni baba wa yatima, mume wa wajane. Kwa hiyo tunakaribisha hilo, tupokea kwa kusaidia wahitaji. Lakini kwa jamii tunashauri kama sisi COWAFO, Comfort Watoto Foundation, hatutaweza kuwafikia wote, lakini basi kama kuna jirani ambaye unajua jamaa unaweza kumsaidia, msomeshe.